Karibu katika video hii ambapo leo nakwenda kuelezea utofauti wa uchafu wa tatizo la PID na uchafu wa tatizo la fangasi sugu. Kama hujanifollow usisahau kunifollow, lakini pia like na kushare video hii kwa ajili ya watu wengine. Utofauti wa matatizo haya au uchafu tunauona katika maeneo matatu: rangi ya uchafu, harufu ya uchafu na dalili ambazo zinaambatana na tatizo hilo husika. Tukianza na harufu ya uchafu. Kama una uchafu ambao ni tatizo la PID, harufu utakayopata utakujikuta unapata harufu kali. Tatizo la PID huwa inakuwa na uchafu ambao unakuwa na harufu kali, ambao wakati mwingine huo uchafu unakuwa na harufu kama shombo la samaki au kama vitu vimeoza. Lakini kama una tatizo la fungus sehemu za siri, harufu yake huwa ni ya kawaida sana na unaweza usipate harufu yoyote au harufu kali. Tukija kwa upande wa rangi, kama una uchafu ambao ni tatizo la PID, ni kwamba rangi huwa zinabadilika. Unaweza ukawa ni uchafu ambao ni wa kijani, ukawa uchafu wa njano, au ukawa uchafu wa kahawia, au ukawa mweupe. Kwa hiyo rangi inaweza ikabadilika. Lakini ukija kwa upande wa tatizo la fungus sehemu za siri, uchafu huu huwa una rangi moja tu, ni unakuwa ni uchafu mzito kama mtindi mweupe basi. Tukija kwa upande wa dalili ambazo zinaambatana na matatizo haya, tukianza na PID au uchafu ambao ni tatizo la PID, ni kwamba utajikuta unapata dalili zifuatazo. Kwanza utapata dalili za maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo au maumivu ya kiuno au maumivu wakati wa tendo la ndoa. Haya ni dalili ambazo zinaweza zikaambatana na tatizo hili. Lakini pia dalili ya mwisho, unaweza ukapata matatizo ya period, mfano mzunguko wa hedhi kutoeleweka. Wakati huo unatoka uchafu, lakini wakati huo na mzunguko wa hedhi haueleweki. Tukija kwa upande wa fungus au fungus sugu sehemu za siri, dalili zake huwa ni kuu mbili. Kwanza utajikuta unapata miwasho, ni uchafu ambao unapatana na miwasho ambayo sio ya kawaida. Lakini pia dalili ya mwisho ya muhimu sana ni kwamba utajikuta una ngozi ya sehemu za siri inabadilika au unapata kama vimbe kwenye mashavu ya uke. Hizi ni dalili ambazo zinatofautisha uchafu wa PID na uchafu wa fungus sugu sehemu za siri. Hivyo kama una tatizo mojawapo au una matatizo yote, ila una PID na fungus sugu kwa pamoja au una fungus sugu peke yake au PID peke yake, ninalo suluhisho la matatizo yote haya. Chukua namba kwenye bio kwa ushauri zaidi na tiba. Tuwasiliane, karibu sana.